Mwingine anakuja kuchukua kozi, anataka tu kujua namna ya kusafiri, hilo tu, namna ya kusafiri kwa aina mbalimbali za usafiri. Hizo ni short course. Anakuja ana specific kwenye anaamua kuingia kwenye mchepuo fulani tu, huo tu. Hao pia tumekuwa nao, ninao wengi kweli wanafunzi. Kama ndugu yangu pale anasema utawaokoaje, au nategemea Bwana awaokoe. Lakini nimejitahidi kila ninayemfahamu nimemfikishia ujumbe. Watu wanasema mwalimu umechanganyikiwa. Ndio mwalimu, yani wewe sijui mwalimu, lakini mimi sijachanganyikiwa. Nimeokoka mwaka 2000 mpaka leo niko vizuri. Halo. Nimekuwa katika zindiko la taifa la mwaka 90. Tumefanya zindiko kubwa kuzindika hii nchi 1990 kule Lindi. Mimi nimehusika katika Watanzania 53 waliohusika kwenye zindiko lile la Lindi, na mimi nimo. Kwa hiyo katika ulimwengu ule sikuwa mtu mdogo. Lengo ilikuwa kupata Watanzania 100 wenye sifa za kwenda kwenye zindiko la taifa na kuizindika nchi. Lakini katika sifa na vigezo tafuta tafuta, wakapatikana watu 53. Wengine waliobaki hawakuwa na sifa za kuingia katika historia ya kuzindika nchi. Halo? Halo? Hivi naeleweka vizuri? Mwaka 90. Kuna wengine walikuwa wadogo hapa, wengine walikuwa vijana, sasa ni wazee. Wengine walikuwa hawajazaliwa, leo wapo na wana akili timamu. Mwaka 90 tunafanya zindiko la taifa pale Lindi. Zindiko lile lina mambo mengi. Ni zindiko kwa ajili, sio kwa ajili ya watu wa Lindi, ni kwa ajili ya watu wote, Kigoma, Bukoba, Mwanza, Moshi, wapi, kila mahali linawahusu. Na mimi nilikuwa mmoja wapo. Nina uwezo wa kukuambia kila kilichofanyika kwa sababu na mimi nilikuwepo. Ninajua michakato mingi ya taifa hili, michakato kabisa ya kichawi, mfumo wa kichawi, mifumo iliyotengeneza uchawi mkubwa katika nchi na kuizindika nchi, naifahamu vizuri. Halo, mnaanza kuogopa? Hapana. Kwa hiyo hayo yote natamani tu nikueleze yote kwa pamoja, ila haiwezekani, ni mengi sana. Lakini kadiri Mungu atakavyotupa nafasi, tutaendelea kujifunza hayo. Tutaendelea kujifunza hayo. Mimi nilikuwa mmoja ya wachawi wakubwa. Fika Tanga pale kulikuwa na hospitali ya kichawi. Yaani mimi nilifika uganga, sio uganga nachukua kachumba kamoja au kabanda. Jengo zima lina vyumba vingi. Ukija pale unapokelewa, unapewa kadi namba 1. Kikadi tu hivi. Unapewa namba 1, namba 2, ukifika tu unapewa. Ukifika tu unapewa. Ukifika tu unapewa. Wakati wa kuingia anaita kadi namba 1, unafika pale tu. Wewe shida nini? Shida nini? Shida mimi nataka kuchukua mume wa mtu. Naambia ingia chumba namba 2 hapo. Namba 2. Njoo. Wewe shida nini? Shida yangu mimi bwana, nataka kuna mtu mmoja amenidhulumu mali zangu. Kwa hiyo nataka nimuue. Naambia wewe nenda nyumba 6 bwana. Anayefuata namba 3. Wewe shida nini? Shida yangu mimi bwana, nataka kupanda cheo kazini. Nataka cheo kazini, Wewe nenda chumba namba 4. Wewe mimi nataka nichukue mume wa mtu. Yote hayo ilikuwepo hapo. Na humo kwenye hivyo vyumba kuna madaktari, yani waganga wa kienyeji wako humo. Wanakuhudumia, wanakusikiliza. Wao wakikuhudumia, jambo likiwa gumu likawashinda, ndio yeye daktari wako anakuja kule kwangu sasa. Ofisi kuu anakuja.
Mwalimu, kuna mteja hapa tumempokea ana shida 1 2 3, lakini tumefanya hivi, nimemshauri hivi, lakini naona hili linakuhitaji wewe. Ndio namwambia huyo mwambie hivi, fanya hivi, mfanyie hiki, chukua dawa fulani mpe, au huyo mlete moja kwa moja kwangu. Analetwa kwangu, daktari mkuu. Kwa hiyo kuna wengine wameenda pale mara nyingi na hawajawahi kuniona. Na hata ukinifikia unakuta uso nimeuchorachora rangi, huwezi kunijua. Mimi nimeagua mpaka ndugu zangu wanafika na hawanijui. Mimi namjua tu huyu ni fulani, lakini yeye hanijui. Nimefanya hiyo kazi kwa muda mrefu. Ofisi ni kubwa, ina maelfu ya watu wanaokuja kila siku. Ukumbuke hapo mafamasia peke yake, famasia ambao tukifika ile asubuhi nikiingia tu nakutana na madaktari wote pale. Tunafanya dua. Tukimaliza wale mafamasia nakaa nao, wale madaktari kila mmoja anaingia chumbani kwake, nabaki na mafamasia. Nakuwa nimeletewa orodha ya dawa zinazohitajika na mimi naongeza za kwangu. Tunahitaji mzizi wa mti huu, tunahitaji magome ya mti huu kiasi hiki, tunahitaji majani ya mti huu kiasi hiki, tunahitaji kiumbe huyu, tunahitaji hiki, tunahitaji hiki, tunahitaji hiki, tunahitaji hiki. Naandika vile vyote vinavyohitaji kwenda porini kuchimbwa, kama ni mizizi, kama ni miti, kama ni magome ya miti, kama ni mti wenyewe, kama ni majani, kama ni matunda, kama ni mbegu, naandika pale vyote. Na vitu vya kununua kama ni mafusho fulani fulani, aina fulani za ubani, aina fulani za udi, zote naandika na wakabiza. Famasia wale peke yake walikuwa wako 24. Wao kazi yao ni kwenda kuleta mizizi, miti, magome, matunda huko porini, na vile vya kununua na wapa pesa ya kwenda kununua. Anahitaji nauli, kama hiyo mizizi inaenda kuchimbwa mbali, nampa nauli anakwenda. Kwa hiyo tunaweka bajeti, yule kiongozi wao anamwambia nipigie bajeti ya hivi vyote kuvipata. Kisha andika kwamba tunahitaji hivi, wenyewe wanakaa kikao, mimi narudi ofisini. Wanaangalia bajeti, watavipata vile vitu kwa gharama gani. Huu mzizi tunaupata wapi? Sehemu fulani. Ni pakupanda gari, nauli shilingi ngapi? Kwenda na kurudi kiasi hiki. Je, ni mbali kiasi gani? Utahitaji kula huko, utahitaji kulala, utalala huko huko ili uje kesho, kesho kutwa. Vyote vinaandikwa. Kija wanakuja na budget. Budget yetu ni hii. Nalipa budget. Famasia 24. Madaktari nadhani walikuwa kama 11 au 12 hivi. 12 au 13 hivi. Walikuwa kati ya idadi hiyo. Wenyewe wako kwenye vyumba, kazi yao ni kusikiliza wateja, na yakiwashinda wanakuja kwangu. Ofisi kubwa kiasi hicho, inafika mahali nasema basi naenda kwa Yesu. Mwaka 92, 1992 niliwahi kuwa na pesa bilioni 1 na milioni 500, 92. Kwa leo ilikuwa ni hela nyingi sana. Nikaona sasa hii hela ni nyingi na wateja wanazidi kuzileta, nitafanyaje? Sitaki kukaa na hela nyingi kiasi hiki, naenda sehemu kutumia. Nikaamua niende huko duniani huko kwenye nchi ambazo zina matumizi makubwa ya pesa, ili nitumie pesa iishe. Halo. Nikaenda Asia, hela haikuisha. Nikaenda huko Marekani, bado haikuisha, nikarudi nayo, nikaanza kujenga. Hela ni nyingi unatumia, lakini hiyo hela unakusanya kwa hao wajinga, ambaye anakuja mwingine anafikiri amerogwa, kumbe hajarogwa, amechezewa tu kama mchezo hivi. Halo. Mwingine anakuja kweli amepigwa jini, lakini aliyempiga jini hamjui, ni mimi mwenyewe. Nikiona wateja wanapungua, natuma majini, naenda kaniletee wateja, naambia majini, utaniletea mteja wa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hawa wa hivi siwahitaji hao. Kuna wateja walikuwa wakifika ofisini Naambia we sikiliza, we sikia. Fanya hivi. Nenda sehemu fulani hivi, ulizia maeneo hayo, ulizia kuna mganga anaitwa fulani. Huyo ndiye anaweza hiyo. Yaani hiyo ya kwako, yeye ndio mtaalamu zaidi, nenda. Kumbe hamna, naona tu huyu hana hela, atapoteza muda. Hao wenye hela hao watasubiri, watachoka, wataondoka. Unamwambia yeye ni mtaalamu kuliko mimi. Unaambia kweli yeye. Kweli shehe? Anaambia yaani huyo ni balaa. Yaani huyo ni mtaalamu na nini? Naambia nenda huko. Baadaye kama nitamtembelea yule mganga mwingine, anambia bwana, kuna mteja fulani yuko hivi hivi nilikuletea. Anambia nilimuona bwana. Asante sana. Najua tu huyu angenipotezea muda. Kuna matajiri ukiangalia hivi wako kule. Huyu anapoteza muda. Ana maelezo na maskini wale wana maelezo mengi. Atakueleza anambia sasa sikiliza, wewe nimeshajua tatizo lako. Tatizo lako sasa mimi hapa sina ufumbuzi. Wewe panda gari hapo. Panda gari ya sehemu fulani, shuka sehemu fulani. Ukifika hapo uliza tu. Ukiuliza tu mzee fulani umempata. Huyo ndio mtaalamu kuliko mimi. Kwa tatizo lako yeye ndio anajua zaidi. Haya, mwingine. Nilifika viwango hivyo. Nimefundisha sana. Nimeweka urafiki wa kidunia, watu wananijua sehemu mbalimbali, mpaka nje ya nchi, nchi za mbali wanakuja mpaka unashangaa. Huyu naye amekuja. Anakuambia nimekuja, nimesikia sifa zako. Ukiwa nchi gani? Nchi fulani. Nimesikia sifa zako, nimekuja. Halo? Halo? Kwa hiyo kuna watu wengine wanasema huyu amefuata pesa. Mimi sijafuata pesa, ni 92 na bilioni 1.5. Sasa huku nakuja kufanya nini? Yaani naacha pesa hizo za uganga. Pesa za uganga ni nyingi kwa sababu wajinga ni wengi na hawaishaji. Huku nimefuata amani ya moyo wangu. Nimefuata uzima wa maisha yangu. Maisha ya sasa na yale yajayo. Kama pesa nilishatafuta sana, yaani zilikuwa zinakuja tu. Na watu kwa mganga wa kienyeji wana uwezo wa kujieleza vizuri. Wana uwezo wa kujieleza vizuri sana kuliko kwa Mungu. Mtumishi wa Bwana, yaani watu wanaweza kueleza kwa mganga vizuri kuliko kwako. Yesu, sijui wanadamu wameumbwaje. Anakuja kwa mchungaji, mchungaji, mume wangu amekimbia nyumba, niombee. Mchungaji anaomba kwa jina la Yesu, namkamata kule aliko, namrudisha huku kwake kwa jina la Yesu. Le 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 le, hebu nenda. Anaenda anakaa, baada ya siku mbili, yaani kabisa nimesikia eti ameonekana sehemu fulani. Ameonekana wapi? Ameonekana huko Bunda huko na mwanamke. Bala ameonekana huko Bukoba huko, yuko na mwanamke fulani hivi. Yaani hapa hataki kuja. Na hata yani hataki hata kuniona, hataki hata kupiga simu. Na simu kwenye simu yake ameniblock. Unaomba tena, piga maombi. Hebu tuchukue hatua ya imani, tufunge, tuombe pamoja. Mchungaji unahangaika we. Yeye anakwambia tumbe, unamwambia kwani ilikuwaje? Anasema nilimwandalia vizuri tu. Ameamka asubuhi akasema natoka naenda wapi, naenda wapi, naenda wapi, alafu nikamwandalia vizuri, nikamwambia uende salama, utuletee na zawadi vizuri kabisa. Akaenda, hakurudi. Anaishia hapo. Akiona mchungaji hamna matokeo, mwaka unakatika, wa pili ataenda kwa mganga. Fika mganga, mimi nimekuja nini? Mume wangu ametoroka nyumbani. Sasa mganga anamtisha. Wewe si mchungaji umtishi? Yeye anamtisha. Ilikuwaje mpaka akaondoka? Kwa kweli alinifumania mara moja tu. Sasa ungesema kwa mchungaji kuwa ulifumaniwa ili mchungaji ajue pa kuanzia. Wewe unaambia aliondoka tu hivi hivi bila sababu. Lakini mganga anambia yani mara moja tu, yani ilikuwa sijui ilikuwa shetani gani. Mara moja tu akanifumania nga. Nikamwambia nimetubu, basi nisamee mume wangu, hayo yameisha, ilikuwa ni shetani. Akaondoka. Sasa kwa nini kwa mtumishi wa Mungu hujasema ulifumaniwa? Si ungesemea hapo pengine ungepata msaada. Sababu mchungaji anang'ang'ana kwa jina la Yesu, wewe kahaba aliyemkamata, ninakwenda kumpiga, ninamtupa huko, wasimuone. Hakuna chochote, alifumaniwa na hajakwambia.
Kwa mganga ana uwezo wa kueleza chochote kile. Ni vizuri kama una tatizo unataka lipelekwe mbele za Bwana na mtumishi wa Mungu, wewe mueleze tu wazi. Watumishi wa Mungu wamepewa hiyo. Ana uwezo wa kupokea lolote hata gumu. Kama ulitoa kafara ya mtu, yeye hana mahakama ya kukushtaki na hana jela ya kukufunga. Unasema Bwana, mimi nilitoa kafara ya mtu, nilimuua fulani ndugu yangu, lakini naona ananijia kama ile damu inanidhuru. Mtumishi wa Mungu niombee. Lakini unakaa nakabwa, nakabwa. Unakabwa na nini? Nakabwa tu, yani hapa kuna kitu kinaniniga hapa. Sema uliua. Lakini kwa mganga anakuja anasema bana, nilimuua. Nilimuondoa ili nipate pesa. Ilikuwaje? Tulikuwa tunagombania nyumba ya urithi. Sasa tulipokuwa tunagombania ile, nikaona sasa nikimuondoa kwa sababu tumezaliwa wawili, yeye ni ndugu yangu, nikimuondoa basi. Jamani, kwa Yesu kuna raha sana. Wewe ukienda kwa mtumishi wa Mungu jifunguka, sema. Lakini nikwambie, mimi nilipokuwa mganga kienyeji, watu walikuwa na uwezo wa kujieleza kweli, mpaka unaona naye huyu havuji lakini yumo. Yaani haya yote kayafanya yeye, anakuhadisia mpaka unaogopa. Halo. Bwana Yesu anaenda kutuweka huru. Lakini nikwambie, mimi baada ya kuwa nimesoma kule Touba Senegal, nilisoma tena, nilipata kozi fupi kule Madagascar, nilipata kozi fupi kule Cairo. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kusoma soma ili nikusanye vitu vingi, na kweli nilivikusanya. Nataka niende haraka haraka, sitaki kufafanua sana nilisoma nini, kwa sababu lengo ni kueleza nilivyookoka. Amen. Hello. Na sio mara nyingi sana huwa natoa ushuhuda huu wa wokovu, inatokea mara chache sana. Kwa hiyo kuwa makini, unaweza ukanikuta sehemu nyingine sitatoa huu ushuhuda, kwa sababu sababu kubwa ni kwamba sasa kumekuwa na washuhudiaji wengi ambao huyu anasema alifanya hiki, huyu alifanya hiki, huyu alifanya kile, alifanya kile. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimejikita zaidi kwenye mafundisho, kufundisha ukifanya hiki matokeo yatakuwa haya. Ulimwengu wa roho uko hivi, unaweza kuingia hivi na kupambana hivi. Hivyo ndio ninavyofanya. Sasa hivi mimi sitoi ushuhuda wa maisha yangu, lakini kama umepata neema hii basi sikiliza kwa makini. Fuatilia mikutano yangu yote ya Injili, fuatilia semina zangu zote, sitoi ushuhuda siku hizi. Amen. Kwa hiyo neema hii sikiliza kwa makini, huenda ukapata kitu. Na sababu ya kuacha huo ushuhuda, kuacha kutoa shuhuda, ni baada ya kuwa nimesikiliza baadhi ya shuhuda nyingi na kuona kuna shida ya washuhudiaji wengi. Sitaki kumtaja yoyote, lakini kuna shida ya washuhudiaji wengi ambao unaona kabisa kuna mambo mawili: ama hajui anachokieleza au ameshinikizwa kusema hivyo. Niwaambie tu kitu, shuhuda nyingi unakuta kuna shuhuda nyingine zinapingana, sio kwa sababu hao watu hawakupitia hayo maisha, wamepitia. Unajua kanisa wakati mwingine linawaingiza watu kwenye mtego. Kuna watu ambaye kweli ametumika kwenye uchawi sana, lakini hana ushuhuda. Niwaambie, nalieleza hili kwa sababu kuna watu wengine wanatuhumiwa kwamba huyu bwana ana muongo, mbona Sheikh Omar alisema hivi, huyu alisema hivi. Kueleza ni kitu kingine, kupitia ni jambo moja na kueleza ni kitu kingine. Kuna mtu amepitia kwenye uchawi katika maisha kwa miaka mingi, lakini staili yake ya uchawi alikuwa anatumia pepo la uchawi, alikuwa hana maarifa ya uchawi huo. Yaani alikabidhiwa mkoba wa uchawi, baada ya kukabidhiwa akaambiwa tu kwamba kuna pepo la uchawi ni hili, akakabidhiwa na hilo. Kwa hiyo anapotaka kuroga ananuia, nataka kumroga fulani, nataka kumroga fulani. Akifika pale anapotaka kwenda sasa kuroga, ananuia Kuna hatua za mwanzoni anazifanya kwamba nataka nimroge fulani avimbe miguu au aumwe kichwa sana mpaka ashindwe kufanya kazi zake. Ananuia, anachoma uvumba wake na ubani na nini na nini, vyote vile atakavyovitaka, alafu analiita lile pepo la uchawi, linamuingia pa. Likishamuingia biashara imeisha. Yeye ufahamu wake haupo tena, hajui kinachoendelea. Kwa hiyo ataenda kwenye mkoba aliyokabidhiwa, atatoa vifaa vinavyostahili kufanya alichonuia, bila yeye kujua amechukua nini na nini na amevitumiaje. Ataanza, atasafiri, pengine anaweza kasafiri kwa usafiri wowote, aidha wa ungo au wa nini, wa fisi, wa nini wa nini, lakini ni namna anavyonyanyua ungo wake, namna anavyonyanyua kitambaa chake au shuka, hajui, kwa sababu ni pepo liko linafanya kazi zote. Akifika kule anatua, anavyoingia ndani ya nyumba ya mtu hajui anaingiaje, na anaroga kwa ustadi wa hali ya juu, kwa sababu ni pepo liko ndani. Akimaliza anatoka, anapanda usafiri wake, anarudi. Akirudi anachukua vile vifaa anavirudisha mahali pake, anafunga mkoba wake vizuri, anakaa mahali, anaunguruma unguruma hapo, alafu ile pepo linapoa linapoa linapoa, anarudi kwenye ufahamu. Kwa hiyo alitumia kifaa gani? Aliingiaje kwenye nyumba? Hajui. Lakini sio kwamba ni mchawi mdogo, ni bonge la mchawi, pengine linatikisa Mwanza nzima, linatikisa, lakini staili yake ya uchawi haimfanyi kujua chochote. Sijui kama naeleweka vizuri. Sasa huyu mtu akiokoka akisema nilikuwa mchawi mkubwa Mwanza, kanisa linamtaka atoe ushuhuda. Tena wanampangia kabisa, wanamwambia mlikuwa mnasababishaje ajali? Sasa anaona kumbe wanajua kuwa wachawi wanasababisha ajali, ila yeye na yeye alisababisha, ila hajui alisababishaje. Umenipata vizuri? Sasa ukimlazimisha atoe ushuhuda, atatafuta wengine wanashuhudiaje, atatengeneza ushuhuda, ataleta. Kwa hiyo akileta, kwa sababu ameleta kulingana na alivyosikia wengine au alivyotungatunga, matokeo yake ukiufananisha na wengine, au akija mtaalamu wa hivyo vitu, anaona huyu amedanganya. Sio kwamba amedanganya, staili yake ya uchawi haikumruhusu kujua. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo kuna watu huwa wanatuhumiwa, huyu hajawahi, huyu mbona, huyu atakuwa muongo. Sio muongo, mlimlazimisha kusema. Halo? Halo? Sasa shuhuda hizi nyingi zinatengenezwa, unajikuta huyu mtu anavyoelezea mwanzoni ni kana kwamba kweli alikuwa mchawi, lakini unaona anavyodadavua, unaanza kutia mashaka, hii sio sawa. Ni tofauti na aliyeingia darasani akasoma. Aliyeingia chuo akasoma uchawi, anajua A to Z nini kinafanyika. Hata kama atatumia pepo, akirudi akiona matokeo kuna kitu kimefanyika, ukimuuliza ulifanyaje, atakwambia nilifanya hivi, usafiri nilifanya hivi, lakini hakufanya kwa ufahamu, ila kwa sababu alikaa darasani anajua wanavyofanya. Naanza kueleweka vizuri. Kwa hiyo lakini pia nitoe angalizo kwa kanisa. Akiokoka mtu ametoka kwenye uchawi, hebu mwacheni ajisikie kuongea anachoweza, anachokiona. Ukimwekea. Lakini pia kuna watu wengine, kuna wachawi wengine alifundishwa uchawi na bibi yake au babu yake, akafundishwa uchawi wa kufunga matumbo. Ni gwiji, ni mtaalamu, ni mbobezi kwenye kitengo hicho. Anajua namna ya kufunga tumbo liume, anajua namna ya kufunga tumbo lisizae, lisibebe mtoto, lisibebe mimba, anajua namna ya kufunga tumbo kwa namna yoyote ile. Anajua namna ya kulichezea tumbo likaharibu chakula, yaani chakula kikiingia hakisagwi, kinapita kama kilivyo. Alikula muogo, anaenda chooni anadondosha muogo. Anajua hivyo, ni gwiji mbobezi. Amezama huko, alifundishwa hiyo akafanya kwa muda mrefu, kwa hiyo ni mtaalamu. Ila sasa kwenye kusababisha ajali hajui.
Sasa huyu ina maana ajali, unajua ajali ndio ile. Sasa hana maelezo mengi kwa sababu hiyo sio fani yake. Ni sawa na kuona kwamba mtu akikwambia mimi ni msomi wa secular education, elimu tu ya kawaida. Unamwambia mimi ni msomi, unamwambia wewe ni msomi eh. Hivi operation ya kutoa mtoto tumboni mnafanyaje? Sasa yeye amebobea kwenye uchumi. Haya ni mambo ya kidaktari, kitabibu. Sasa ndio ile wachawi, kuna wachawi ambaye anabobea kwenye fani fulani, ukimuuliza kuhusu kitu kingine hana majibu. Lakini sio kama ni mchawi mdogo, ni bonge la mchawi kubwa. Na mwingine anaweza kawa kamchawi kadogo, ila anajua vitu vingi kwa sababu alijifunza vyote hivyo. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo kwa kujifunza vitu vingi anajua vitu vingi. Alafu kuna jingine ni bobezi lililobobea, ila anajua vitu vichache. Kwa nini? Kwa sababu huyu alibobea kwenye kitu kimoja, huyu ni mchawi mdogo ila alijifunza vitu vingi vingi. Kwa hiyo ana uwezo wa kutoa maelezo mengi kwa sababu alijifunza vitu vingi. Halo? Halo? Kwa hivyo basi, na nimeona niliweke hili kwa sababu linasumbua sana jamii, linasumbua sana watu. Wanasema bwana, watu wanatuchanganya, haya mambo itakuwa ni uongo. Hapana, kanisa lisiwalazimishe watu kuongea kile wasichokijua. Kama mtu ni mbobezi kwenye jambo fulani, anaweza kulielezea. Mimi kwa mfano, mimi nimebobea katika elimu ya maumbo, lakini kwa sababu nilikaa darasani, najua aina zote za uchawi hizo nazifahamu. Isipokuwa kwenye maumbo nimebobea sana. Kwa hiyo kokote nitakuelezea vizuri tu bila kukosea, sababu mimi nimejifunza, nimekuwa mwalimu. Halo? Nimejifunza, nimefanya, nimekuwa mwalimu, nani. Lakini pia kuna wachawi wengine ambao wenyewe ni wa darasani. Aliingia darasani akajifunza, akajua kwa viwango vya juu sana, akaendelea kufundisha wengine, lakini field hajaenda sana. Halo? Kwa hiyo wewe ukimuuliza, hivi mlipokuwa mnaenda kwenye nyumba za wapendwa walokole, mlikuwa mnakutana na ugumu gani? Hajawahi hata kwenda. Yeye ukamwambia kwa mfano, ulishawahi kwenda kwenye nyumba ya mlokole mmoja ukapambana naye? Sasa unajiuliza, nikimwambia hapana ataniona mimi sikuwa mchawi. Anaamua atunge story. Kumbe hajawahi, yani hajawahi kupambana na hiyo vita, hajawahi. Hajawahi kupambana na hiyo vita kabisa, hajawahi. Kuna mwingine anajifunza uchawi wa Kiswahili chake wa kadari, wa kukadiria. Kwa hiyo huyo hawezi kupigwa. Wako wachawi ambao hawawezi kupigwa. Anapotaka kufanya chochote anafanya vipimo, naweza, siwezi, siwezi anaacha, naweza anashambulia. Kwa hiyo huyo hatapigwa, kwa sababu mahali ambapo atapigwa ameshaweka vipimo na amejua siwezi kwenda. Halo? Na ukifika viwango fulani top ya uchawi, wanafundishwa hizo staili kwamba ukifika hapa hutakiwi kupigwa kwa sababu ni aibu. Wewe pima, peleka vipimo, huwezi acha, unaweza nenda. Na ndio hata usafiri, wale wataalamu wa uchawi wanasafiri zaidi na shuka kwa sababu ni salama, au fimbo ni salama. Kwa nini? Kwa mfano kama fimbo, ukishanyanyuka hivi kidogo, ukaisikilizia, ukairuhusu iondoke, tap, unajishikia tu umetua. Ukitua ukiangalia uko pale pale, manake njia sio salama. Hakuna hata siku moja mchawi wa kuruka na fimbo akatunguliwa, kwa sababu njia inakaguliwa yote kwa sekunde moja. Iko salama, anapita kwa spidi kali kabla haijatokea lolote, haiwezekani. Lakini wachawi wa ungo anaweza kutunguliwa kwa sababu yeye anakwenda bila kujua ni salama au sio salama.
Halo? Kwa hiyo unasikia tu amedondoka na nini? Na ungo. Huwezi kusikia mtu amedondoka na fimbo, haipo. Kwa sababu inakaguliwa njia ni salama anaenda, si salama yaani anaondoka, anaianza ile safari, anafanya process zote za safari, alafu ananyanyuka mpaka hapo. Anapiga hatua tap, inamuonyesha umefika. Yaani anajiona kabisa anasafiri na anaona kabisa amefika, anatua tap, akiangalia mazingira ni pale pale, manake hajaondoka. Anajua tu njia sio salama, anaweza kusubiri iwe salama alafu aanze safari. Usafiri, wanaosafiri na shuka huwa hana hatari ya njiani, lakini hatari yake ni hapa alipoondokea. Yaani anaitandika shuka, anakuwepo pale, anakaa au anasimama, anafanya visomo vyake, anaondoka. Akinyanyuka, shuka ile inabaki pale, au kitambaa kile cheupe kinabaki pale, yeye anaenda. Akifika kule anamaliza shughuli zake, anarudi. Sasa hapa alipoondoka ile shuka panatakiwa ibaki vile vile. Akitokea mtu akiitikisa anadondoka, manake hajatunguliwa njiani, ila huku nyuma kuna mtu kamchezea kamchezo, huenda mke wake, mtoto wake, au mtu yeyote. Manake mtu hiyo mara nyingi mtu anaifanyia nyumbani kwake kabisa. Anafanyia nyumbani kwake, ananyanyuka, anaondoka, shuka inabaki. Anafika kule anafanya shughuli zake, anarudi. Lakini hiyo haimfanyi mtu kukaa kule muda mrefu. Anaenda mara moja na kurudi. Takiwa aende na kurudi. Hawezi kulala huko. Sasa njiani ni salama, ila usalama unaweza ukaharibikia hapa. Halo? Halo? Kwa hiyo nimeona niliweke hilo wazi. Kuna vitu ambavyo tunahitaji kujua kama kanisa ili tujue namna ya kuomba na kuwaombea. Kuna wachawi wengi sana wapo, na wengine wanajijua, wengine hawajijui. Nikwambie hivi, kuna wachawi wengi wapo, wengi kweli. Wengine wanajua kabisa kwa sababu alijifunza, aliwekewa hayo mapepo, majini ya uchawi, akaanza kuroga akiwa anajua yeye ni mchawi. Kuna wachawi ambao hawajijui, anatumiwa kama mchawi. Mchawi anaandaa uchawi wake, anautupia kwa mtu, anamtuma akiwa ameshapagawa na mapepo aende akaroge. Anaroga, anarudi, anamrudishia, anachukua vitu vyake, anamrudishia ufahamu, anaendelea na maisha. Kwa hiyo kuna mtu anarogeshwa, wapo wa namna hiyo. Kwa hiyo unapoomba kuhusu wachawi, Mungu awaokoe, aokoe hata na hao wasiojijua, wako wengi. Siku zangu ni chache, ningepata siku nikueleze namna ambavyo mtu anaweza akatumiwa aroge akamaliza na yeye asijue kama ameroga. Ila ikitokea amekamatwa, anakamatwa yeye na yeye anashangaa nimefikaje hapo. Ndio amekamatwa kwenye uchawi. Imetokea la kutokea, amekamatwa, yeye hajui kama aliwahi kuroga, kumbe anaroga miaka yote. Ndio maana nasema kuwa na Yesu ni salama. Kuwa na Yesu ni salama. Siku ya wokovu wangu ilikuwa hivi. Niliamka asubuhi kama kawaida yangu, naenda shuleni, naenda chuoni. Mimi nilikuwa mkuu wa chuo hicho cha Falnur. Sasa naamka asubuhi niende chuoni, nikajisikia mwili umekataa, yani kama sitaki kwenda. Nikaendelea kulala, sikujisikia kuondoka, nikaendelea kulala. Nimelala, ikafika mida fulani usingizi haupo, kukiacha kitanda sihitaji. Yaani kuna ile hali ambayo uko kitandani unajisikia uendelee kulala, lakini usingizi haupo, unajisikia tu tabu tu. Ukigeuka hivi kama unaumia, kama unateseka, unatafuta usingizi, ukiweka hivi shingo kama inauma, yaani unatakiwa uamke ila na wewe hutaki. Ndio hali ilinikuta hiyo. Nikaamka. Sasa wakati huo nilikuwa nimeachana na mke wangu.
Yeye tumetengana kwa muda. Sasa niko mwenyewe, nimeamka. Sasa baada ya kuwa tumeachana, nilikuwa nakula hoteli tu. Na sasa nimeamka niko nyumbani. Na mimi sio kawaida kuwepo nyumbani siku yoyote ile, lazima nitoke. Kwa hiyo hata hoteli nzuri hapo maeneo ya nyumbani siijui. Kaona okay, ngoja nitoke. Lakini kaangalia akasema, hivi leo kwa nini nisipike? Si niko nyumbani. Nikatoka nikasema nitafute mboga ya haraka haraka, nikasema niende nikatafute samaki. Nikachukua baiskeli fulani hapo iko nyumbani. Kapanda baiskeli, kaenda kutafuta samaki mahali. Nifika nimenunua. Niliponunua nataka kutoka hivi, mvua ikanyesha. Niweke baiskeli kwenye mvua, mimi niende kwenye kibanda fulani nisimame kusubiri mvua ipite. Nikamsalimia yule mwenye kibanda pale, habari nzuri. Nilipomtazama vizuri nikamkumbuka. Ni binti mmoja hivi, namfahamu. Simfahamu jina lakini namfahamu, tushakutana naye mara nyingi. Na mara kadhaa akiniona alikuwa anajisikia anihubirie. Nikamwangalia nikamkumbuka, nikamwambia habari yako bwana? Akasema nzuri. Nikamchokoza, nikamwambia bana, kuna siku uliwahi kuniambia Yesu ananipenda, si ndio wewe? Sema eh. Sikuwa na muda wa kusikiliza, ila sasa hivi na muda. Unaweza ukarudia yale maneno? Akasema Injili ya siku ile ilikuwa ina umuhimu kwa siku ile, leo ni kwa ajili ya leo. Tabia sawa, lete ya leo sasa, ya leo leo lete. Akaanza kunishuhudia sasa, anaishuhudia. Ukiniuliza alikuwa anahubiri nini, mimi sikumbuki. Sikumbuki alichokuwa anakihubiri. Sikumbuki kabisa. Lakini alinihubiria. Mvua inaendelea kunyesha, mimi namsikiliza kwa makini kabisa. Namsikiliza. Naona kama atanisaidia kusogeza hayo masaa yaende. Alafu niko kwenye kibanda chake pale, nasubiri mvua iishe. Baadaye nikahisi kwamba sasa simsikii. Simsikii kabisa. Najitahidi nisikie hivi, lakini simsikii. Lakini yeye nikimwangalia anaendelea kuongea na anasoma maandiko, ana Biblia iko pale pale. Kibanda chake hicho anauzauza mboga mboga, vitunguu, nyanya, ni kibanda cha mboga mboga. Basi anaendelea bila kama simsikii. Simsikii. Sipati anachoongea. Lakini sikutaka kumwambia sisikii, sababu kwangu ingekuwa ni udhaifu. Kaendelea kumtazama, naonyesha kama tuko pamoja na ninamsikia. Baadaye kuna kitu kikapita hapa katikati yangu mimi na yeye hivyo, kama wingu hivi. Nikawa simuoni. Simuoni na simsikii. Najitahidi huyu mtu. Lakini sasa nisimuonyeshe kuwa simuoni. Nafanya tu Najifanya naelewa yanaingia. Nasema hapa akiuliza swali hapa nimekwisha. Lakini huyu kwa sababu ni muongeaji mzuri hawezi kuniuliza swali saizi. Akaendelea. Sasa ile wingu lilopita hapa nikawa simuoni, sio kwamba nilikuwa sioni kabisa. Kuna vitu naona, kuna vitu, kuna picha picha naziona. Namuona mtoto mdogo hivi. Ni mtoto hivi. Kuna vituko vituko anavifanya lakini sivifuatilii kwa sababu nahangaika nipate kumuona yeye. Kuna vituko vituko huyu mtoto anavifanya, alafu ni kama anakuwa kwa spidi. Unaona hatua zake na vitu anavyovifanya.
Kwa spidi, yani ni video inayopita kwa haraka sana. Alafu yule mtoto anakuwa mpaka anakuwa mtu mzima hivi. Alafu ni kama akiwa mtu mzima, tukio la mwisho ni kama hivi anakuja na baiskeli alafu anaipaki, alafu ile video ikakata. Ikakata ile video. Nikawa namuona na namsikia. Anaendelea. Kuna watu wako vizuri kwenye mahubiri. Akaendelea, nikamsikiliza na mtazamo. Mara kidogo sisikii, inapita tena ile picha. Nikasema hii picha ya nini? Hebu ngoja niifuatilie. Nilipoifuatilia nikaanza kuona huyu mtoto anayoyafanya. Anakuwa huku akiwa anayafanya anayoyafanya. Namuona anaendelea, anaendelea, anaendelea mpaka anakuwa mtu mzima. Sasa kwa sababu naifuatilia sasa nijue ni nini hii. Hii video ni ya nini? Nikagundua inaonyesha maisha yangu nilivyoishi tangu nikiwa mdogo. Sasa mimi mambo ya uchawi na uganga nilianza nikiwa na miaka 6. 6 kabisa. Ndio nilianzia hapo. Kwa sasa nikaanza kuona tangu nikiwa na miaka 6 na kuwa na nikaanza kukumbushwa matukio makubwa makubwa yaliyotokea katika maisha yangu.